Pita kwa sababu ya issue inaitwa IGP. Cha kwanza, IGP inasimama badala ya integrity. Wengi walioanzisha makampuni wanakosa kitu kinaitwa integrity. Integrity ni very important kwa CEO au kwa mtu yote anayeanzisha biashara. Yaani kama unataka kuwa CEO wa kampuni yako binafsi, integrity is very important. Nasema hivi kwa sababu utafungua biashara yako itaanza, itakapoanza tumeona biashara za watu ambazo ilianza vizuri with a good name, lakini baadaye kuna watu watakutamani, wataitamani biashara yako, then they will come with a lot of issues na watakupa hela, watakupa nini. If you are not smart on integrity, utafanya biashara ambazo ni hidden agenda na utapata fedha nyingi, na baadaye utaingia kwenye issue inaitwa economic crisis hii ambayo unakuta watu wanakamatwa. Biashara yako ni kubwa kweli, umegrow, lakini biashara hazitoboi. Sasa ni vizuri ukiwa CEO kaangalia integrity sana kwenye biashara yako. Kama unaamua kusimama as a CEO, simama kwenye integrity, itakusaidia kugrow biashara. La pili ni government. Watu wengi wanaofungua biashara, changamoto yao kubwa, ma CEO wengi, sasa wana biashara ndogo, ni issue ya kudeal na government. Nimeona hiyo changamoto kubwa sana. Anakuja mtu pale NSSF haja comply kwa muda mrefu, nakuta ni kijana mdogo amefanya biashara for 10 years na sasa ana haja compliance yake ameshindwa na hajaikanyaga NSSF. It's the first time anakuja kwa sababu tayari kuna kesi iko inaunguruma. Kwa hiyo yule mwana advocate anambia, "No, you have to talk with the RM. You have to talk with the managers. Go, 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 go." Wengi wanatumia some vishoka, wanatumia consultants ambao sio professional. Una biashara nzuri lakini unatumia watu unawaamini, unawatuma kwenye biashara, unawatuma TRA, unawatuma kwenye government organization, wewe unabaki kwenye marketing huko unauza product as a CEO una the crisis is big.
Movie ambayo inakuinspire someone alianzaje biashara yake. Kuna movies ambazo zinaonyesha how people started from being poor to being billionaires. You watch it, unaondoka umejifunza kitu. Kwa hiyo growth is very important, lakini pia ili growth iwe manifested, kuna ku practice personal branding. You know, how you appear really matters kwenye your business. Sasa personal branding hii ni image ambayo mwenyewe unai create na unataka watu wakujue for that image. How do you want to be known? Do you want to be known as a businessman? Do you want to be known as a corporate woman? That varies to how you want to be known, but you have the power ya kwamba nikiingia kwenye hii room nataka watu wanifahamu kama mkurugenzi. So it happens, it starts from how you dress, how you appear, how you talk. These things are very important. Na personal branding inaenda, I mean, I believe inaenda hand in hand na personal growth, which I say is constant.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.